Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni wakati mwingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali, na leo tunaendelea katika fani ya balagha na hasa katika kanuni ya almajazul mursal. Lengo la msingi ya kuyasomesha haya ni kwamba tuweze kufasiri vizuri kabisa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ala dawin sahihin, kwa maana katika mwangaza ulio fasaha. Lakini kadhalika lengo la msingi ni tuweze kufahamu vizuri, akitokea mtu anatafsiria maneno ya Allah kwa tafsiri zake mwenyewe tofauti na zile zilizokusudiwa, tumwambie hizo ni za kwako. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika akitokea mtu anafasiri katika maneno ya wanavyoni kwa tafsiri yake yeye mwenyewe, tunamwambia hiyo ni ya kwako, kwa sababu ukiipima katika mizani ya kanuni za kiilmu na kimaarifa vinakataana. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika tuwe na ufasaha katika vitabu ambavyo vimeandikwa kwa fani kubwa, ili tuwe tunavijua kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, leo tutasoma sehemu ya 8 ya Almajazul Mursal na sehemu ya 9, ya 10 na ya 11 insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Almajazul Mursal ni nini? Tunasema huwa alkalimatu almustamilatu qasdan fi ghairi ma'naha alasli. Tunasema ni neno ambalo linalotumika neno hilo kwa makusudio rasmi kabisa, fi ghairi ma'naha alasli, yaliyo nje ya maana yake ya asili. Kwa nini? Limulahadhati alaqati ghairi almushabaha, kwa kuonekana ndani yake kuna nini? Kuna alaqa, kwa maana kuna mahusiano yasiyo na mfanano, maakarina. Lakini pamoja na hivyo kutakuwa na karina, kwa maana kutakuwa na kiambata dalati kinachojulisha ala adami iradati almaana alasli, katika kukosekana kupatikana kwa maana ya asili. Walahu alaqatun kathira, lakini kadhalika kuna alaka nyingi sana kama jinsi ambavyo tulivyoziona. Sawa. Siku ya mwanzo somo letu la kwanza tulisoma alalaqatu asababia, kisha somo la pili tukasoma alalaqatu almusababia, tukasoma alalaqatu alkulliya, tukasoma alalaqatu aljuz'iyya. Na somo la jana tumesoma alalaqatu lazimia, kisha tukasoma alalaqatu almalzumia, na kisha tukasoma alalaqatu alaliya. Sawa. Leo tutaendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala na kuona alalaqatu alitlaqiya, kisha tutatazama alalaqatu alumumia, kisha tutatazama alalaqatu alkhususiyya, Tutamalizia kwa leo al-alaqatu i'tibaru ma kana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Hii ndio balagha. Panahitaji watu tuyasome haya, lakini kwa akili inayozingatia na kubawabu mambo, tutakuwa hatukurupuki katika baadhi ya majambo. Tunakwenda sawa? Kinachopoteza watu sio aya, sio hadithi, sio maneno ya wanavyoni. Tufahamiane vizuri. Kinachopoteza watu ni kutojua makusudio ya aya, kutojua makusudio ya hadithi na kutojua makusudio ya maneno ya wana wa vioni. Moja. Lakini jambo la pili kinachosumbua ni kutafsiri ovyo ovyo maneno ya wanavyoni na kutafsiri ovyo ovyo maneno ya kiongozi wa umma na kufasiri ovyo ovyo nini Qur'an. Hii hayo ndio yanaleta matatizo duniani. Kwa hiyo ukitafsiri lakini tafsiri zako zikawa haziendi sawa sawa na kanuni, tunakwambia hiyo ni ya kwako wewe. Tunakwenda sawa? Ili iende sambamba na kanuni, ndio tunasema hii fasiri uliofasiri hapa ni sahihi. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ili mambo yawe sawa sawa, tunaanza. Tunasema namba 8 au sehemu ya 8 katika majazul mursali, al-itlaq. Al-itlaq maana yake ni kuacha huru. Kuacha, kuna alaka ambayo inakuja mahusiano ya tafsiri ya hapo inakuwa ni al-itlaqiya, kwa maana ya kuacha huru biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini hiyo al-itlaq? Wataalamu wa balagha wanasema huwa kaunu shay'in mujarrada, yani ni kuwa kitu kiwe mujarrad, kimejipwekesha, kiko peke yake kitu hicho. Tena katika hali ya namna gani? Mujarradan min alquyud, kimejiepusha kutokana na kaidi, kwa maana hakina mwongozo. Tunakwenda sawa? Tumeona kuna majazul mursal alaqatuhu at-taqyid au alaqatuhu al-muqayyad. Tunakwenda sawa? Lakini hapa tunasema hii al-itlaqu ni nini? Huwa kaunu shay'in mujarradan min al-quyud, maana yake ni kuwa kitu kiwe kimeepukana au hakina kaidi, kwa maana hakina mwongozo, kimekaa vile vile. Ili wewe upate mwongozo lazima uwe na fani ya balagha. Tena ukijua hii fani ya balagha, maneno haya yamekaa katika majazul mursal, na yakiwa yamekaa katika majazul mursal katika alaka gani? Al-itlaqiya. Ikiwa katika hali ya alaka ya al-itlaqiya, hapa sasa ndo kaidi unakwenda kumtafuta yuko mahala gani biidhnillah. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tofauti na hivyo utafanya mauzauza. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, anasema walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu fatahriru raqbatin min qabli an yatamassa dhalikum tu'aduna bihi wallahu bima ta'maluna khabir. Tunakwenda sawa? Allah anasema walladhina yudhahiruna min nisaihim, wale ambao wanaojiziwia kwa wake zao kwa maneno. Kwa mfano, kuna mtu anaweza kumwambia mkewe, kuanzia leo mimi sikuingilii mpaka jua lichomoze mathalan. Kwa hiyo hivyo huyu kaisha muharamishia, kaisha haramisha yeye kukutana na yule mwanamke mpaka jua lifanyeje. Kuna mtu anasema, yani mimi kuanzia leo sitakuingilia wewe mpaka baba yangu afufuke. Anafufuka lini? Hii ni hatari ujue, kuna watu wana hatari. Sasa katika mazingira kama haya, huyu ambaye aliyofanya vitu vya namna hiyo, min nisaihim thumma yauduna lima qalu, kisha baada ya hapo anataka kurejea sasa kwa mke wake, anataka ili jambo liondoke, kiapo alichoweka kifanyeje? Kiondoke. Sasa Mwenyezi Mungu anasema fatahriru raqabatin, basi huyu mtu anatakiwa aliache huru shingo. Tunaenda sawa? Neno kwa neno hiyo ujue mzee Rama, anatakiwa aache huru nini? Haya, unaliachaje huru shingo? Sawa. Aya, akishaacha shingo min qabli an yatamassa, tena hilo shingo inatakiwa aliache huru kabla hawajagusana. Kazi nyingine hiyo, min qabli an yatamassa, kabla hawajafanyaje.
Tena hii inakuwa ni musharaka baina alithnaini fasaida. Sasa inakuwaje? Hawajagusana alafu ni wawili na kuendelea. Inakuwaje? Unaona hatari hiyo? Kwa hiyo lazima uwe na balagha nzuri, neno kwa neno, hiyo ndo na tafsiri. Sawa? Dhalikum, yote hayo kwenu nyinyi, tuaduna bihi. Sawa? Mwenyezi Mungu tuadhuna bihi, Mwenyezi Mungu anasema anakupeni mauidha, anakupeni taarifa mjue hivyo. Wallahu bima ta'maluna khabirun, na Mwenyezi Mungu kwa mnayoyafanya anajua vizuri kabisa. Usijifanye tunatengeneza mazingira, Mungu anajua, ndio maana yake. Tunakwenda sawa? Sasa ukileta tafsiri ya neno kwa neno katika aya hizi, kwanza ueleweki unachosema ni kitu gani, moja. Lakini pili, sio malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa? Sasa aya ikishakuja fatahriru raqbatin, kuna aya zingine tumeona inakuja fatahriru raqbatin mu'mina, kaidi inawekwa kabisa. Rakba yenyewe kumbe ni nani? Mu'mina. Kaidi inafanyaje? Inakuwa imewekwa hapo. Utata unakuwa umefanyaje? Umeondoka kwa upande wa kaidi, lakini upande wa shingo utabakia pale pale, utakuhitaji uingie tena katika balagha upate majibu sahihi. Tunakwenda sawa? Lakini hapa inasema fatahriru raqbatin, sawa, utaacha huru shingo khalas, alafu ikaishia hapo, haikutuwekea kaidi shingo lenyewe shingo gani, haikusema, ikasema tu shingo katika mazingira kama haya. Ndio maana tunasema hii kitaalamu katika ilmu ya balagha inaitwa majazun mursalun alaqatuhu alitlaqiya, kwa sababu imeacha huru lakini haikutaja kaidi katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Katika mazingira kama haya sasa tunasema alaqatuhu, tunasema au itqu raqbatin, maana yake ni kuacha huru raqbatin mu'mina, shingo la muumini, kwa maana mtumwa. Tafsiri ya kibalagha ukisema raqaba hii ni majazun sawa mursalun, la raqbatun ni majazun mursalun alaqatuhu juz'iyya, sawa. Alaka yake nini? Inatajwa sehemu fulani ya mwili, lakini kumbe malengo ni mtu mzima aachwe huru. Tunakwenda sawa? Sasa tunaposema hii hapa, tunaposema fatahriru raqbatin, alafu hatukuweka kaidi katika mazingira kama haya. Hii rakba tunasema itqu raqbatin mu'mina, ni kumwacha mtumwa aliye muumini, ndio maana yake. Faraqbatu, rakba hapa kwa maana shingo katika fasiri ya neno ni majazi mursal, alaqatuhu al-itlaqa, alaka yake ni al-itlaqa, maana yake kuweka huru bila ya kaidi. Tunakwenda sawa? Hii imeweka huru bila ya kaidi katika mazingira kama ndio inaitwa alaqatu al-itlaqa. Tunakwenda sawa? Fa innal murada minha almu'mina, kwa sababu muradi wa kuachwa huru mtumwa, muradi wake ni mtumwa muumini, ndio anayekusudiwa hapa, lakini hakutajwa. Kwa nini? Kwa sababu hii ni alalaqatul itlaqiya, hahitaji kaidi. Si unanielewa? Ikiwa ni alaka iliyo inayoacha huru, hahitaji kaidi, hahitaji mwongozo, ingawa kinachokusudiwa ni mtumwa aliye muumini. Hilo huwezi kuliona kwa jicho lako kama hauna jicho la balagha. Tunakwenda vizuri? Kama balagha huna hapo hapo upaoni, na upate mtu mzuri ambaye si Muislamu aliyesoma vizuri Qur'an na anajua lugha na balagha we huna, hatari hiyo. Si unakwenda vizuri hapo? Kwa hiyo lazima uwe na jicho la balagha ndio unaweza kuyaona hayo. Nini? Wa itlaqu raqaba, na kuachiwa ile rakaba peke yake, ala aljismi, katika mwili wa mwanadamu, majazun mursal, yani rakaba peke yake kusema hii inakuwa ni majazun mursal, alaqatuhu aljuz'iyya, sawa, alaka yake ni juz'iyya. Tusemeni la ilaha illa Allah, tusemeni tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Haya ndiyo majambo ambayo natakiwa tuyasome ili tufasiri aya. Ukikuta fatahriru raqabatin, maana yake kumwacha huru mtumwa. Limetajwa shingo kwa sababu shingo ndio mahala ambapo hufungiwa watumwa katika mazingira kama hayo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo mtu akutolea aya walladhina yudhahiruna min nisaihim Thumma yauduna lima qalu fatahriru raqabatin, unawaambia tunaanza hapo hapo kwanza tujue aya hii imekaa katika mfumo wa hali ya aina gani, ili tusitae kupelekana pelekana kama ling'ombe, ili mambo yaweze kwenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Si ndio mambo yalivyo? Naam. Lakini sehemu ya tisa ni al-umum, alaqatul umumia. Yani al-umum maana yake ni kukusanya vitu vyote, lakini kumbe niaba yako sio vyote. Sawa, al-umum kukusanya vitu vyote. Kienda katika fani kuna vitu inaitwa ammul umum na ammul khusus. Kuna wakati panaweza pakasemwa ammu kwa maana vitu vyote, lakini ikawa ni ammul umum, yani vyote kwa maana ya vyote duniani. Kwa mfano Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dhaiqatul maut, nafsi zote zitaonja. Hii inaitwa ammul umum, ni amu iliyo amu, kila kina chenye nafsi lazima kifanyeje? Hakuna namna hapo. Na kuna ammul khusus, kuna amu ambayo ni maalum. Kwa mfano Mwenyezi Mungu Bwana Mtume Muhammad anasema sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi. Hii hawakuambiwa wote, watu wote dunia nzima. Hii inaitwa ammul khusus, ni watu amu, imewaenea watu lakini maalum katika hapo walipoona na masafa ambayo yanayofanana na hapo. Tunakwenda sawa? Ndio maana ya sumu. Hii ni amri, lakini amri ambayo inaonyesha kukusanya watu wote, lakini kasduhu ni nini? Ni ammul khusus, ni amu inayowahusu wale waliona katika matali zao. Tunakwenda sawa? Ndiyo mambo yalivyo, yapo katika utaratibu. Ukiyajua haya hauleti migogoro duniani, hauwi mwanzo wa fitna. Lakini usipoyajua haya lazima uwe ni mwanzo wa fitna. Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru katika hali za namna hiyo. Sawa. Kwa hiyo al-umum maana yake nini? Kukusanya jumla ya vitu vyote. Huwa kaunu shay'in shamilan likathiri, yani huwa ni kuwa kitu kimekusanya vitu vingi sana, lakini kumbe malengo ni kitu nahau. Mfano kusema Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, am yahsuduna nnasa, au wanawahusudu watu. Hii annasa ni watu, tunakwenda sawa? Lakini hapa anayekusudiwa ni Mtume Muhammadin, yani wanamuhusudu Mtume, lakini neno lilotajwa watu. Hata wewe unaweza ukasema hivyo. Kwa mfano una gari, alafu gari ile umeigonga, unasema nimegonga gari ya watu. Ni watu wangapi hao ambayo umegonga gari yao? Bali ni gari ya mtu, hiyo gari ni ya mtu, lakini wanasema nimegonga gari ya watu. Tunakwenda vizuri? Hii ni al-umum alaqatuhu, yani ni majazul mursal alaqatuhu al-umum, alaka yake unataja jumla au watu wengi, lakini kumbe lengo lako ni mtu. Ndio mambo yanakwenda katika hali ya namna. Nimegonga gari ya watu, wakati gari mmiliki ni mmoja, inakuwaje ya watu? Tunakwenda sawa? Mwenyezi Mungu atupe ufahamu na uelewa. Kwa am yahsuduna nnasa, au watu au wao wanawahusudu watu. Neno watu hapa maana yake anatakiwa kwa mujibu wa fasiri ya watu wa balagha useme am yahsuduna nnasa, au wanamfanyia husda Bwana Mtume Muhammadin, ay annabia sallallahu alaihi wasallam, fanyia hasad Bwana Mtume Muhammad. Fannasu, neno nasu hapa ambayo tunaita watu ni majazun mursalun, ni majazu mursal, alaqatu alumum, alaka yake ni ile kukusanya watu wengi, lakini kumbe malengo ni mtu mmoja katika mazingira kama haya. Sawa? Shati kama hili au kanzu kama hii tunavaa watu, sawa, tunavaa sisi. Tuko wangapi hapa? Kanzu hii tunavaa sisi, tuko wangapi? Kwa hiyo hapa inakuwa imetumika lugha ambayo ni majazun mursalun alaqatuhu alumumia, alaka yake ni kutaja wingi, lakini malengo kumbe ni. Sasa usipokuwa na fani hizi, wewe ukiona sehemu pameandikwa wingi unaparamisha mishipa ya shingo hivi ndio hivi hivi, wewe lugha yako ndogo, kaa kimya.
Au tafuta walimu wazuri wa kusomesha ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika Mwenyezi Mungu amesema pia katika sehemu nyingine, alladhina qala lahumun nasu, wale ambao walioambiwa na watu, kwa tafsiri yenu ya neno kwa neno, lakini wale ambao walioambiwa na mtu. Mtu gani? Falmuradu minan nasi wahidun, mradi wa nasi hapa ni mtu mmoja ambaye naye anaitwa Naim ibn al-Ashja ibn Mas'ud al-Ashja'i, ndio aliyokusudiwa hapo mtu huyu, lakini neno imetajwa watu. Sio, tunakwenda vizuri? Kwa hiyo ukimpata mtu wa neno kwa neno hapa ataparamisha mshipa ya shingo na kuonyesha nyinyi mmekosea, kumbe vile ni yeye tu hajui kanuni ya majazul mursal, hasa katika alaqatul al-umumia biidhnillah. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Namba 10, al-khusus. Inawezekana ikaja majazul mursal alaqatuhu al-khususiyya, alaka yake ikawa inahusisha tu, lakini ukitazama ni khas. Sawa, imetaja vitu vingi lakini kumbe imehusisha, au kitu kimoja lakini ikahusisha. Tunakwenda sawa? Mfano kaunu lafdhi, na hii maana yake ni huwa kaunu lafdhi ni kuwa tamko au neno khasan, ni maalum kabisa, bishaiin wahidi, kwa kitu hiki, kaitlaq ismi shakhsi, kama vile kumwita jina la mtu ala alqabila, kwa kutumia kabila. Sawa, tunakwenda sawa? Kwa mfano useme Muha, hawezi kusema eti kwa kusema bana Muha maana yake umetaja waha wote duniani. Kuna mtu mnampointi ujue kwamba ni huyu ndio anayemkusudia, ingawa umetaja jina la kabila, kwa maana kila mwenye kabila hilo, maana yake utakuwa umemtaja kusema Muha, eh? Sawa. Mfano falmuradu, yani mfano katika hali namna kama vile ukisema Rabia, Rabiatul Adawiya ni jina la kabila tu, kuna kabila inaitwa Rabia, tunakwenda sawa, lakini ni mtu, kuna mtu anaitwa Rabia. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba wewe umeeleza amu, yani umeeleza sa watu wote, wakati kumbe unampointi mtu katika, ingawa umetaja neno ambalo linaweza kuonyesha wingi katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa. Lakini wa Quraish na Mkureishi, Quraishi si kabila. Kwa hiyo akasema hadha Quraishi yu, sawa, huyu ni Mkureishi. Kwa hiyo haina maana ndio umetaja kabila zima la wa Quraish. Ni yeye ndo anaitwa kwa jina hilo la kabila. Hii inaitwa khasul, sawa, yani ni khas, inamuhusisha huyo tu katika mazingira kama haya. Kwa hiyo lazima tunaposoma aya, tunaposoma hadithi, tunaposoma maneno ya wanavyuoni, lazima tujue aya yamekuja kwa ammul umum au kwa ammul khusus, au yamekuja kwa khasul khusus au kwa khasu al umum. Kuna wakati mwingine inaweza kuja khas lakini na malengo ya watu wengine. Mfano Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa. Angalia maneno Mungu anasema ewe mtume, mtakapoacha wanawake. Sasa kwa nini asiambie idha talaqta, utapoacha? Kwa sababu khitabu imekwenda kwa nani? Hii hapa inaitwa khitabu alfardi qasduhu al-akharin, yani khitabu inakwenda kwa mtume lakini maksudi yake anakwenda kwa watu. Ya ayuhan nabii, ewe mtume, idha talaqtumun nisaa, mtakapoacha. Wangapi wanaoambiwa hapa? Huyu anayeitwa ewe mtume ni wangapi? Kwa nini ikawa mtakapoacha? Ni khitabu alfardi qasduhu al-akharin. Khitabu hii inakwenda kwa mtume lakini maksudi yake ni kwa watu wengine, waumini wa bwana mtume Muhammad. Ndio malengo. Mkiacha wake basi wacheni kwa eda zao, fanyeni utaratibu. Ndio Mungu anatoa sama maelekezo watu wafanyeje, wajue. Lakini wajue kabisa kwamba hii inayoelezwa pia inaanzia kwa nani? Kwa mtume mwenyewe Muhammadin. Sisi tunakwenda sawa? Kwa hiyo lazima tuwe makini sana na vitu kama hivi, eh? Kwa hiyo tunaangalia khas, na nitamalizia hii itibaru makana. Namba 11 katika majazul mursal ni itibaru makana, kuzingatia vile alivyokuwa mtu au vile kilivyokuwa kitu. Tunakwenda sawa? Na hapa ndo watu wengi sasa katika kitabu kile cha Maulidul Barzanji imewapiga chenga, kwa sababu hizi hawazijui kabisa, hawazijui na mpango wa kuzijua hawana.
Sasa kwa mazingira kama Uislamu hauko hivyo. Uislamu unataka uadilifu. Wenye jambo lao wakikwambia hili jambo unavyotutafsiria wewe na kututuhumu, hatuko hivyo. Uadilifu inatakiwa ni wewe kurejea katika hilo, kuona kweli, kwani nyinyi mnasemaje katika hili? Wakwambie. Wakishakwambia sasa, elewa wanachokwambia wao, kwa sababu wao ndio wenye jambo lao. Ukiparamisha mishipa ya shingo, huo sio Uislamu, ni una dini nyingine kabisa, sio ya Uislamu hii tunaifahamu sisi ambao tumeelekezwa na kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad. Maana kuna mtu anaweza kuparamisha mshipa ya shingo, nyewe mnajua ipo katika Uislamu, kumbe ana dini yake nyingine. Ni hatari. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha
I'tibaru ma kana, namba 11 katika majazul mursal ni itibaru makana, ni kuzingatia vile alivyokuwa mtu au kilivyokuwa kitu. Tunakwenda sawa? Nini maana itibaru makana? Huwa nadhar ila almadhi, ni kutazama na muda uliopita. Huyu muda uliopita alikuwa nani? Huyu muda uliopita, hichi kitu muda uliopita kilikuwaje? Tunakwenda sawa hapo? Haya, na mfano Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, anasema hivi: wa atul yatama amwalahum, na muwape mayatima mali zao. Mtoto amefiwa na baba kawa yatima, lakini baba amemwacha mtoto na miezi 5, miezi 6. Qur'an anatuambia tumpe nini huyu mtoto? Ukimpa katika hali ya namna hii inakuwaje? Ni kweli Qur'an nasema apewe mali zake mtoto katika mazingira kama hayo? Haya, sasa kwa nini Mwenyezi Mungu anasema atul yatama, wapeni mayatima? Kwa sababu mtu akishabalighi sio yatima tena. Yatima ni mtoto aliyo chini ya umri wa baleghe. Mungu anasema tuwape mayatima nini? Neno kwa neno yojue, tuwape mayatima nini? Ni kweli Mungu kasema tuwape mayatima hawa wamezaliwa na miaka 3, 5, apewe mali zake. Ukachukue mabilioni yake yale aliyoachiwa na babake, hizi hapa mali zako, utajua mwenyewe cha kufanya. Ndio hivyo. Ai, maana yake alladhina kanu yatama ni wale ambao huko nyuma walikuwa kina nani? Walikuwa kina nani? Sawa. Thumma, kisha baada ya hapo tena, ukisikia thumma inaitwa litartibi maa tarahi, maanake utapita miaka hapa. Sawa. Thumma balaghu, kisha wakabaleghe. Mwanzoni walikuwa watoto, zitunzeni mali zao. Tunakwenda sawa? Msizile, msizitumie. Sawa, zitunzeni mali zao. Thumma balaghu, kisha wanapobaleghe sasa, wakishakuwa tayari wana akili zao timamu, wanaweza kujisimamia. Faliyata, ndio mfanye nini? Muwape sasa mali zao. Bana, sasa hivi naona una uwezo wa kujisimamia, una akili timamu, una uwezo wa kuendesha mali zako. Wazazi wako walifariki na mali zako tulizihifadhi, hizi hapa, majumba yako haya hapa, magari yako haya hapa, mafedha yako haya hapa. Ndio hapo sasa anafanyaje? Anapewa, kwa sababu tayari ni mtu mwenye akili timamu, kaisha kuwa mtu mzima, ana uwezo wa kujisimamia mwenyewe. Sasa kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akataja neno yatama? Hii ni itibaru makana, inazingatia alivyokuwa kabla ya kubalighi. Alikuwa nani kabla ya kubalighi? Alikuwa nani? Alikuwa yatima. Kwa hiyo Qur'ani inataja yale mazingatio yake ya mwanzo alivyokuwa. Tunakwenda sawa sawa. Faliyatama, basi neno hili mayatima, majazun mursalun, ni majazu mursal, alaqatuhu itibaru ma kana. Sawa, alaka yake ni kuzingatia vile alivyokuwa kabla ya kubalighi. Sasa katika hali za aina kadha, tunakwenda sawa. Kwa ukimwona mtu anaparamisha mishipa ya shingo, eti pamesema tu wa ainahati thimaru wa adina shajaru liljani jana, watu wanakuambia hii ni itibaru ma yakunu. Itibaru ma yakunu ni nini? Hapa kuna majazi mengi sana yamejaa katika sentensi hii. Sentensi hii imejaa wa ainati thimaru, sawa. Matunda yamefanyaje? Matunda yamefanyaje? Yameiva. Wa adna shajar, mpaka miti imesogeleana, sawa. Liljani jana, Sawa, na mwenye kutaka kuchuma sasa fursa ni yake na achume. Unaona kazi hiyo? Hapa kukaa kuna istiara nyingi, istiara tutamthilia. Wallahi wa rasuli, yani ukiwa na ilmu raha sana, ukikosa ilmu ni mzigo. Bwana mkubwa ambaye ni Anas ibn Malik ana maneno anasema, alilmu shaqun walakinna lahu ladhatun wa mutaa. Nasema ilmu ni kitu kigumu sana, lakini ukiwa nayo ina ladha. Sasa hujui hiyo ladha ya ilmu inakuwaje, ya chumvi kidogo au sukari au vipi? Ladha ya ilmu ndo mambo kama haya. Ukitazama wa ainati thimar unaona kuna istiara nyingi tutaziona hapa, maana baada ya somo la majazul mursal tunafuatia ni somo la istiara. Sawa, tunakwenda sasa kuangalia maneno yalivyoazimwa kimifano. Ni hatari shekhe. Alafu wewe unakurupuka, watu wanakutazama tu, mwisho wa siku wanakurehemu tu, na mwisho wa siku wasomi duniani wenye akili timamu ambaye anatuliza akili vizuri, anabaini kabisa, kumbe hapa tunazinguliwa tu, kama mambo yako hivi, mbona sawa, hamna shida. Aya, wa adna shajar, adna shajar, miti imefanyaje? Imesogeleana. Aya, nini maana ya miti? Nini maana ya kusogeleana? Jamani, la yakunu alwaladu qabla an yakuna alhamlu, sawa? Au kabla an yakuna, tunasema siku zote mtoto hawezi kuwa kabla haijapatikana nini. Kwa lazima itibaru makana iwepo. Baada ya hapo sasa kinakuja kuwa ni nini baada ya hapo? Tunaposema mti, wewe unaamini kwamba ni mti wenyewe eh? Kama tulivyosema rakba, shingo, unaamini shingo lenyewe? Lazima uwe na maarifa. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, na tunaposoma haya tumwombe Allah atupe ufahamu mzuri na uelewa ulio fasaha biidhnillahi alkarim. Hii inaitwa itibaru ma kana, na itibar inazingatia vile alivyokuwa nyakati uliopita. Tunakwenda sawa? Inazingatiwa vile alivyokuwa nyakati zilizopita. Kwa mfano, mtu anaweza akasema fulani ni maji tu, fulani ni nini? Ni maji tu. Sasa wewe ukaanza kusema angalia maneno, wewe akili yako unatazama yale maneno, kumbe itibaru makana ni maji ya uzazi, ni nutfa, mbegu za kiume huyu fulani, ndio maana yake. Kwa nini ni itibaru ma, ndivyo alivyokuwa huyu. Sisi tunakwenda sawa, lakini unataja vitu vya namna hiyo, hatari ndugu zangu. Tunakwenda sawa, na ipo mifano mingi tu ya itibaru makana, alafu kuna itibaru ma yakunu, ndio tutaanza kuisoma kesho hapa, tusemeni inshallah. Yaani ukisikia tu alipozaliwa Karume Zanzibar imekombolewa, au ilipotunga mimba ya Karume Zanzibar imekombolewa, wewe unaelewa nini? Kwamba pale pale tu mimba ya Karume ilipotunga tip kakombolewa. Wewe maarifa yako madogo, ilipotunga mimba ya Karume Zanzibar imekombolewa, itibaru ma, baadaye atakuja kukomboa huyu, ndio maana yake. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ukimwona mtu anaparamisha mishipa ya shingo katika vitabu ambavyo vimejaa fani nyingi sana, wallahi muhurumie. Ukiweza kumsomesha msomeshe, ukishindwa muhurumie tu, kwa sababu kuna vitu vingine havihitaji hata kuparamisha mishipa ya shingo. Unajua kuna vitu viwili duniani, namalizia hapo. Ukiekti katika vitu hivyo unaumbuka mara moja. Ukiekti udaktari, ukaekti ilmu, wala uchukui muda wa kuumbuka. Ukaekti minna ilmu, watakuja watu watakuning'iniza padogo tu, alafu watu wote watajua kumbe hamna kitu. Ukiekti udaktari, watu watakuletea mgonjwa, bana huyu sasa inatakiwa afanyiwe operation. Ana tatizo gani huyu bana? Ana tatizo laini. Unaleta unaanza kuita, leteni kisu, kisu cha kukatia nyanya, ujue ndo unataka kile sasa uanze kufanya operation, ufanyie mtu operation, leta kisu. Watu wanakuangalia tu, huyu anataka kisu gani cha kukatia nyanya? Kinaletwa pale.
Ehe, na kitu kingine mnachotaka nini? Nataka uzi wa brushi au wa mshipi ule wa kuvulia samaki. Huu ndio tabidi tu tumshonee. Pale wanakuambia sikiliza, usiletee upuuzi sisi. Unataka kuua mtu wewe? Kwani umeti udaktari? Hii ni hatari. Watu wanapoteza miaka kadhaa wanakaa kusomea udaktari, wewe unataka kukurupuka. Yaani mtu ana specialist katika kulisomea jicho tu miaka 7, miaka 8, sawa. Lakini kadhalika mtu ana uwezo wa kuwa anasomea kiungo fulani tu, mifupa tu. Wewe unakurupuka na kisu chako eti nataka kwenda kufanya operation. Hii ni hatari jamani. Kwa hiyo tuwe makini sana. Lugha zinazotumika katika kitabu cha Maulidul Barzanji ni lugha kubwa mno. Wallahi nakwambieni, sio lugha nyepesi nyepesi. Kama nilivyosema na narudia tena, ukisema siku ilipotunga mimba ya Karume Zanzibar ilikombolewa, wewe unaelewa nini? Alafu akili yako sasa wewe itafsiri vivyo kwamba mimba iwe na hali ya kukomboa mimba. Hivi unamuelewaje mtu wa namna hii? Akili yake na maarifa yake unayaonaje? Makubwa haya?
Hayapo sawa.
Ni maarifa madogo sana haya. Lakini kumbe kuna katika majazul mursal kuna kitu kinachoitwa itibaru ma, inshallah biidhnillah, kazi imekwisha. Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah. Kesho tutaendelea na itibaru ma yakunu na tutaendelea na alakati zingine katika majazul mursal ili tutimize zile alaka 19 inshallah. Na mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio sababu ya sisi kuyajua haya. Ya Allah, ikiwa kama tunapata thawabu kwa haya tunayofanya, Mola wetu tunakuomba zipeleke thawabu hizo kwa wazazi wetu pamoja na mashekh zetu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah,